Kadama English Medium School, safari ya maarifa na burudani katika hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Saanane jijini Mwanza. Elimu haifugwi darasani tu, bali huishi kwenye kila hatua ya maisha. Hii ndiyo falsafa inaongoza shule ya awali na msingi Kadama English Medium School iliyopo Buseresere, wilaya ya Chato, mkoani Geita. Julai 25 mwaka 2025, wanafunzi wa shule hiyo walichukua hatua ya kujifunza kwa vitendo kupitia utalii wa ndani katika hifadhi ya taifa ya Saanane iliyoko katikati ya maji ya Ziwa Victoria jijini Mwanza. Ni asubuhi ya jua kuangaza, upepo mwanana ukipuliza taratibu, huku sura za watoto wakimiminika kwa bashasha kwenye kivuko cha kuelekea kisiwa cha Saanane. Walimu waliongozana nao kwa upendo na uangalifu wa mzazi mwenye busara. Hakika ilikuwa ni safari ya maarifa, si kwa vitabu bali kwa macho, miguu na mioyo yao ya kiu ya kujifunza. Kisiwa kinachosema lugha ya mazingira. Watoto walifika na kupokelewa kwa bashasha na watumishi wa hifadhi hiyo, waliowaeleza kwa upole na ufasaha kuhusu historia ya kisiwa hicho cha pekee duniani kilichoanzishwa mwaka 1964 kwa ajili ya kuhifadhi wanyama na kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa mazingira.
Napenda kuwakaribisha sana, tuenjoy kwa pamoja, mmekuja kujifunza, mmekuja kuburudika. Na hapa Saanane ni hifadhi ambayo ni maalum kwa ajili ya matembezi na kukwea milima kidogo. Kuna maeneo tutatembea kawaida, lakini kuna maeneo tutafika tutaanza kupandisha milima. Ambako sasa kwa siku ya leo tutaanza na kituo cha kuangalia ndege tausi. Baada ya kuona ndege tausi, tutakwenda kwenye eneo la Lake View, eneo la kutazama ziwa upande wa magharibi. Lakini tukiwa pale tunaweza tukakiona kisiwa ambacho ama eneo ambalo alipewa Saanane kama fidia eneo hili linaitwa Gabarema. Na pia tukiwa pale ni eneo zuri kwa ajili ya kupiga picha ya pamoja. Kwa wenzetu wako kule mbele wametangulia, tutafanyeje? Tutapata picha ya pamoja. Ni eneo zuri sana. Lakini pia utaweza kuiona wilaya ya Sengerema. Kwa Mwanza tuna kama wilaya 8. Miongoni mwa wilaya hizo ni pamoja na Sengerema, Nyamagana, Ilemela, kuna Misungwi, kuna Magu na zinginezo. Sawa. Yo, karibuni sana.
Usiogope kama ni tembo tu anayefundisha, hata sisimizi ana mchango wake katika mfumo wa maisha, alisema mmoja wa walimu, huku akiwahimiza wanafunzi kuangalia kwa umakini kila mnyama na kujifunza jambo jipya. Kadama na dira ya elimu ya maisha. Ziara hiyo si ya kwanza. Shule ya Kadama imejenga utamaduni wa kufanya safari za kielimu kila mwaka, ikiamini kuwa madarasa ni msingi, lakini dunia ndiyo uwanja halisi wa mafunzo. Mwaka uliopita wanafunzi walitembelea uwanja wa ndege wa Mwanza ambako walijifunza kuhusu safari za anga, kazi za marubani, wahudumu wa ndege na teknolojia ya kisasa inayosaidia mawasiliano ya kimataifa. Hatuwafundishi watoto wetu kwa nadharia tu, tunawajenga waione dunia kwa jicho la maarifa. Tunataka mtoto wa Kadama awe na upeo mpana, awe na msamiati wa mazingira, awe jasiri wa kuhoji na kuelewa, alisema mmoja wa walimu wakuu walioungana kwenye safari hiyo.
Ni tour ya shule ya msingi Kadama. Kwa kweli tumefurahia na kuburudika sana. Watoto wameweza kutoka, wamejifunza mengi, wamejifunza historia ya kisiwa cha Saanane. Ni vitu ambavyo sisi wengi hatukuvijua, lakini leo tumeweza kutambua jambo hilo. Ni kuwapa kwanza, ni kufurahisha watoto, kuhakikisha ya kwamba wanapata burudani nje na darasani, lakini pia ni kuwatoa watoto kuanza kujifunza vitu halisi kwa kuviona, yani practically. Watoto wamekuwa wakisikia mbuga ya Saanane, wanasoma kwenye madaftari, lakini leo wamefika na kuona vivutio vilivyopo. Kwa hiyo hata swali likija linawasaidia.
Mchango wa taifa la kesho. Watoto wa Kadama si wanatembelea bali wanajifunza kwa stadi za kijamii, ujasiri na kuwasiliana kwa heshima kwa urithi wa taifa. Mmoja wa wanafunzi akiwa na uso wa mshangao na furaha alisema, "Sijawahi kuona mamba wa karibu hivi. Nilidhani na waona tu kwenye katuni. Leo nimejifunza kuwa mamba hawezi kukaa ndani ya maji kwa muda mrefu bila kupumua." Misemo ya kisasa kama elimu bila vitendo ni kama gari lisilo na mafuta, na utalii wa ndani ni darasa lililojaa uhai. Zilitawala midomo ya walimu na wanafunzi wakisisitiza umuhimu wa kuwekeza katika elimu yenye uzoefu halisi. Mwisho wa safari, mwanzo wa maarifa mapya. Baada ya siku nzima ya kujifunza, kucheza, kula chakula cha pamoja, watoto walirejea salama kwa kivuko wakiwa wamebeba kumbukumbu zisizofutika, picha za kushangaza na hamasa ya kusimulia walioyaona kwa wazazi, marafiki na walimu wenzao. Na kama walimu wao walivyosema, Kadama tunakuza akili, tunatengeneza kesho. Kadama English Medium School, pale elimu inapokutana na uzoefu wa maisha. Hii ni Kadama English Medium School na mimi ni Kusekwa James.